Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa masuala ya Watanzania mtandaoni, bila shaka utakubaliana nami kwamba miongoni mwa mahala ambapo mengi hutokea na mengi huandikwa ama kujadiliwa ni katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Katika mtandao huo kuna mamilioni ya Watanzania na watu mbalimbali ulimwenguni ambao ni wanachama wa mtandao huo. Lakini zaidi wako watu wa kawaida, wako watu maarufu na watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii. Miongoni mwa watu maarufu ambao wamejiunga kwenye mtandao huo na kuwa na idadi kubwa ya watu ni pamoja na mwanaharakati wa masuala ya kimtandao aitwaye Mange Kimambi. Huyu ni binti wa Kipare kutoka Tanzania, kutoka Kilimanjaro, Tanzania. Lakini binti huyu anaishi ughaibuni. Baba yake kabla ya kufariki dunia naye alikuwa na umaarufu kwa kiasi fulani. Lakini binti huyu zaidi anajiongezea umaarufu kutokana na kuandika habari zake katika mtandao huo, mambo mbalimbali yanayohusu serikali na hata nje ya serikali na vile vile wanasiasa na hata watu wengine maarufu amekuwa akiwaandika aidha kwa uzuri ama kwa ubaya. Sasa kwa kuwa Watanzania wengi wanapenda umbea na wanapenda mambo ya kushabikia, wamekuwa wakimuunga mkono na hivyo kumfanya miongoni mwa watu wenye followers wengi sana katika mtandao huo wa Instagram. Lakini binti huyu pia mara nyingi amekuwa akiingia katika malumbano ya baadhi ya watu, hasa wale ambao hawamuungi mkono. Zaidi kilichompa umaarufu zaidi binti huyu ni mwezi Aprili tarehe 26 alikuwa amepanga kufanya maandamano kwa kuungana na watu ambao ni wafuasi wake na wale ambao pengine wako mrengo fulani wa kisiasa. Lakini cha kushangaza, binti huyu alifeli katika maandamano hayo. Nadhani hii ni kulingana na jinsi ambavyo serikali ilisimama kidete kuhakikisha kwamba binti huyu na azma yake ya maandamano haifanikiwi kamwe. Nakumbuka kipindi hicho waziri aliyekuwa na dhamana ya masuala ya mambo ya ndani Mwigulu Lameck Nchemba alipinga maandamano hayo. Lakini baadhi ya watu wanaohusika na vyombo vya usalama walipingana na maandamano yake, akiwamo IGP Simon Sirro, lakini vile vile naibu waziri wa masuala haya ya mambo ya ndani Masauni. Vile vile kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alipingana na kauli yake. Lakini pia rais naye Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli alisikika akizungumza kwa uchache sana kuhusiana na hilo, akasema watu wangeandamana wakione cha moto. Anyway, zaidi binti huyu kabla ya maandamano yake kuzimwa na kushindwa kufanikiwa kwa sababu watu hawakujitokeza hata mmoja kumuunga mkono, ingawaje katika nchi za wenzetu humo wako wachache sana, yani wachache wa kuhesabu ambao walionekana wako nayo wakiwa wamebeba mabango. Kifupi ni kwamba azma yake haikufanikiwa hata kwa 5%. Na baada ya kufeli katika maandamano hayo, binti huyu ni wazi kwamba alionekana ameanza kufeli, na katika azma yake hiyo mwamko ulipungua na amekuwa mtu ambaye ameanza kuondokana na kujadili ama kupestia watu wake masuala yanayohusu siasa. Amebadilika na sasa hivi amegeukia masuala ya udaku. Wengi tukiwa tunasubiri pengine binti huyu angerudi na masuala ya siasa, hakufanya hivyo, na alitegemea labda wabunge wa upinzani wangemuunga mkono kwa 100%, lakini hawakumuunga mkono. Na hii ni nafikiri ni kwa sababu waliamua kuheshimu sheria za nchi kama zinavyoelekeza. Sasa binti huyu ameamua kwenda kwenye mtandao wa kijamii kuweza kufafanua jambo, akiwajibu wale ambao wanamsisitiza arudi kwenye masuala yake ya uchambaji na ukosoaji na uzungumzwaji wa masuala mbalimbali ya siasa. Anasema kwamba unamjua, mnanichekesha sana, mnanipangia what to post on my page. Siasa, siasa, siasa. Kwa nini msiposti nyinyi hizo siasa? Tupokezane jamani. Wengine ho, Mange John Heche anawindwa sasa hivi, andika ili fulani haogope. Kwa nini nyie msiandike kila siku? Mimi ndio mnanitoa muhanga? Mnikome wenye akili. Mnakumbuka niliwaambiaga kama tarehe 26 Aprili msipoandamana you are on your own. Sasa mnajitia hamuelewi nini? Nitaposti siasa when I feel like it. Nitaposti umbea when I feel like it. It's my page, hutaki unfollow. Wapumbavu kabisa. Eti Mange, zamani ulikuwa unaposti vitu vya maana, siku hizi unaposti ujinga. Niwaulize nilivyokuwa na posti issue za maana ziliwasaidia nini zaidi ya kuamka asubuhi na kupata habari za kuwasukumia siku?
All I did was entertain you and put my life in danger for no good reason. I wasn't getting paid for it and the people I was doing it for are total cowards. Nataka mi niendelee kuriski my life huku nyie mmekalisha, ametukana hapo. Mnakula ugali tu. Ifike siku ya maandamano hakuna ambaye anariski maisha yake kama mimi ninavyoriski yangu. Komeni kabisa. Muwasapoti wabunge wa upinzani hao, hawatochoka leo au kesho, sababu ni kazi yao kuwapigania. Wanalisha watoto wao na familia zao kwa kazi hiyo ya kuwapigania. Mimi kwa sasa nina mudi ya kuposti umbea tu. Kama upendi unfollow. Mudi ya kuriski my life for stupid people sina kwa sasa. Ikirudi I will let you know. Simple as that. Mmenifanya mi ndo jinga lenu la kujiriski kufa wakati nyinyi wenyewe hamko tayari kujiriski. Siku mkiwa tayari kwa maandamano mniambie, la sivyo sina muda wa kupoteza kuwa entertain watu ambao ni cowards. Naandika umbea cause I know what I'm doing. Nina kipaji cha kuandika na kuentertain watu. I might as well use it kutengeneza income. I'm coming up with my app full gospel za East Africa nzima. Yani nairudisha U-turn blog on another level. Acheni nitengeneze hela nilishe wanangu. Don't get me wrong, I am still supporting the movement, ila naomba mtu mwingine anirithi. Nitamtangazia page yake mpaka iwe famous. Wameshushukaje leo walipokuwa wanasema Chadema wananilipa? Sijawahi lipwa na mtu, mimi nafanya kitu nachokiamini tena kwa roho moja. Sasa huo ndio ujumbe wa huyu binti ambao ameuweka kwenye mtandao wake wa Instagram, na ni wazi kwamba unajua serikali kifupi ni kwamba ilikuwa inapambana sana na huyu binti, na of course ni mtu ambaye alikuwa anatoa taarifa ambazo kwa sisi wanahabari tunasema haija balance, sawa eh? Lakini watu wengi walikuwa wanazichukulia userious kuliko vile inavyotakiwa. Sasa ukirudi kisheria za nchi unakuta kwamba huyu binti alikuwa anavunja sheria. Kwa hiyo bwana, ni wazi kwamba kwa posti hii Mange Kimambi kwa sasa hivi haya masuala ya siasa hataki kabisa kuyasikia, na anasema wazi kwamba hataki kuriski maisha, na of course kisheria ni kuriski maisha kwa sababu zipo sheria za nchi ambazo zinatakiwa kuheshimika. Pamoja na hivyo wale wafuasi wake ambao walikuwa upande wake ndio hivyo, mshaogelea matusi hapo. Mengine nimeyaficha kwa sababu za kitaaluma, lakini yako mazito ambayo mmeporomoshewa hapo, hatari kabisa, na mkome kabisa kumshawishi binti huyu sasa hivi aanze kutukana tukana hovyo serikali. Ni wazi kwamba ameamua kustop na sasa hivi anaenda mwendo wa umbea tu. Mumuache, hataki kuriski maisha yake. Anyway, niachie comment yako kuhusiana na hiki rafiki yangu kupitia hapo kwenye kisanduku cha kucomment, nikiwa na maana maoni yako. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kali zenye tija zaidi ya hii na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.